Hujanielewa. Ninachomaanisha ni kwamba wote ndani ya hili kanisa ni wa muhimu sana, lakini si wa thamani kuzidi wengine. Na kwa kuwa hujanielewa, naongea vice versa. Mimi na wewe ni wa thamani kwenye hili kanisa. Ni wa thamani kwa sababu tunasukuma injili mbele, tunasonga mbele. Lakini neno moja ninalojua, mimi na wewe si wa muhimu kuliko wengine ndani ya hili kanisa. Na kwa taarifa yako ya kwamba hili kanisa linaweza kwenda hata kama haupo. Na ukitaka kushuhudia hilo, jichanganye ufe jioni ya leo. Ukitaka kuprove hilo, mambo ya kuharibikia hapa njiani, ukate kamba. Kama ulikuwa ni mwimbaji, kwamba eti ulikudhani kwaya na kutegemea, bila wewe kwaya haiwezi kusonga mbele, naomba nikupendekezea asubuhi ya leo, go and mess up around the way. Uende na gari halafu akufyagie ukate kamba. Na mzee wa majeshi ukishakufa akupatie upendeleo wa kuja kuchungulia huku kanisa na kwaya ulioiacha. Utastaajabu kugundua wanakwenda kurekodi video ya 36. Ninachotaka kukwambia, mimi na wewe ni wa thamani kwenye hili kanisa, lakini si wa muhimu kuliko wengine. Na ukitaka kuprove hilo, pamoja na uwezo wako na fedha zako na elimu yako na exposure yako na nguvu na influence yako, ukitaka kuhakikia kwamba wewe ni wa muhimu lakini si wa thamani kuliko wengine, jichanganye ufe. Geukie jirani yako mwambie, tunapoenda kazini jichanganye. Bwana Yesu asifiwe. Jichanganye tu ufe tunapokwenda kazini. Alafu Mungu akupatie nafasi hata ya kurudi kuchungulia. Ulikuwa ni mkuu wa huduma, uchungulie kanisa la Magomeni waliobaki, je, wameenda kufanya effort? Utashangaa tumetawanyika kama siafu kusukuma utume. Ninachomalizia ni kwamba Baba Mungu amekupa mali, amekupa fedha, anakuheshimu. Kuwa na fedha zinakufanya kuwa wa thamani kwenye hili kanisa, lakini si wa muhimu sana kuliko wengine. Ukitaka kujua, acha kutoa, acha kutoa, acha kutoa tu. Alafu uje usikilizie kama hawatatoa wengine kwenye hili kanisa. Ninachomaanisha ninapohitimisha na kuita hapa tunaposimama, tuendelee kusimama sasa. Na maanisha ya kwamba hili kanisa lina mwenyewe. Hili kanisa lina mwenyewe. Na mwenyewe ametushirikisha ili tuwe sehemu ya baraka kwa ajili ya hili kanisa. Sio necessary kwamba ni wa muhimu sana kuliko wengine. Hili kanisa linaweza kusonga hata kama hatutakuwepo, linaenda kusonga hata kama hatutakuwepo, na kimsingi litasonga hata kama hatutakuwepo. Katika sehemu hii ya kwanza, ninaomba niwatie moyo asubuhi ya leo. Bwana atutumie tena asubuhi ya leo. Tunapokwenda kutafuta maisha, tunakwenda kutafuta riziki, tunatawanyika kushoto na kulia. Mahali ulipo mfuatiliaji wangu, Bwana akubariki, akusaidie usimame imara katika baraka zake, hata kuacha. Ninajua kuna maherode watanyosha mikono juu ya maisha yako, lakini kimsingi nataka nikwambie, hata kuacha. Petro akalindwa gerezani.